Dewji nyumba aliyotekwa akawa amewekwa iko karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere pale Kigamboni. Kwenye lile geti kama unaingia kwa hapa pembeni, kuna kama ukiangalia kwa pembeni kule kuna kama kipoli fulani. Maeneo kile kipoli ndio kuna bonge la jumba, wanakuambia bonge la house. Hilo house limejengwa na nani? Na Mapo Makonda. Pale ndio wanaotekwa wote wanawekwa pale. Wanaotekwa walio wengi wanawekwa pale. Hata Roma aliwekwa pale hakujua. Roma Katoliki aliwekwa pale hakujua. Lakini Dewji yule anajua lile jumba. Dewji lile jumba ulilowekwa ndio alipo nani Polepole pale. Ndipo alipo Polepole. Lakini baadhi mtu moja moja akiuliwa pale ni karibu na bahari, wanawatupa baharini. Na ndio maana mamake na Polepole imesikia nasemaje? Mwanangu msimtupe Polepole baharini kama mmemuua. Mara nyingi lile jumba ndio linatumika sana. Wakisha waua watu pale. Yani pale na pale ni na mdomo baharini, wanakudumbukiza pale. Wanakudumbukiza pale, unafia pale, unakudumbukiza. Polepole bado yuko pale, lakini imesubiriwa tamko kutoka kwa Samia. Mafwele ameahidiwa vyeo. Muliro ana staff next year. Muliro bado miezi miwili. Muliro ana staff. Muliro akisha staff, Mafwele ndiye anapandishwa cheo kile cha Muliro. Na baada ya cheo cha Muliro tena Mafwele ataendelea kupandishwa. Jamani, tunakuwa na watu wa design gani? Na Mafwele ameahidiwa vyeo vyote na nani? Na Abduli mtoto wa Samia. Abduli mtoto wa Samia. Lakini Abduli, ngoja nikwambie, mama yako ameliwa doria mwakani baada ya kuapishwa wanauliwa. Hao hao unaowatumia wawatese watu, hao hao unaowatumia kwamba sijui, hao hao kina Mafwele, hao hao kina Mafwele, hao kina Muliro. Sasa toka amestaafu. Sababu Muliro alikuwa na mkataba wa miaka 3. Unajua Muliro alikuwa kama ame nani mambo ya polisi. Amewekwa pale kwa miaka 3. Kwa hiyo mwakani Muliro ana staff baada ya Samia kuapishwa. Muliro amechoka. Haya mambo kupelekeshwa mitandaoni, kupelekeshwa kutokana na matusi yote kila ya design. Mwakani ana staff. Akistaafu Mafwele sasa, Mafwele huyo Mafwele. Mafwele ndiye anapandishwa cheo kile cha Muliro, anapewa yeye. Siku chache tena anapandishwa. Ngoja niwapeni vyeo vyote, ngoja niviweke hapo mvione. Na Deus, Steve na Deus, baada ya Mafwele kuwateka wale watu Steve na Deus, Mafwele ndiye aliyewateka, akapandishwa cheo. Kila Mafwele anapoteka watu anapandishwa cheo. Kila anapoteka watu, Mafwele na miaka 47. Mafwele na miaka 47 tu. Lakini vyeo alivyonavyo, yani hapo kwa miaka 47 hakutakiwi kuwa na hivyo vyeo kwa ajili ya kuteka na kuua, kuteka na kuua Mafwele, na wote wanajua. Sasa ndugu zangu, nitaponea wapi? Hayo yote nasema natoka ndani ya jeshi la polisi. Wameshachoka, watu wake wa karibu wamechoka sana. Wanasema waliokuwa na karibu na Mafwele wote, kateke yule, kakamate yule, kashike yule, kakamate yule, kakamate yule Chadema, kamate yule, kaue yule, kafanye yule. Na ndo maana mnakumbuka yule baba aliyechukua kwenye nani, akapelekwa Tanga, alikuwa anaenda Tanga. Jeshi la wananchi likavamie pale Kigamboni, kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere pale kuna nyumba ambayo iko kwa nyuma hivi. Pale ndio watu wanatekwa wote wanawekwa pale, 90%. Hata Roma Katolika aliwekwa pale, Deus huyo, Deus naye alivyotekwa aliwekwa hapo. Sio huo tu, ni watu wengi. Kwa hiyo tunaombeni pale wakaende kuteka hiyo nyumba sasa hivi mapema sana iwezekanavyo. Bado pole pole yuko pale. Polepole yuko pale. Na gari ya Mafwele imeonekana maeneo ya pale leo. Mida hii ninavyoongea.
Gari ya Mafwele bado iko pale. Mimi hapa ni saa 6 usiku Japani. Lakini Tanzania nafikiri saa 12 na dakika 44, hapa ni saa 6 na dakika 44. Kwa hiyo kama inawezekana, tunaomba wanajeshi wakienda pale kwenye ile jumba watamkuta Polepole yuko pale. Nasikia kuna nyumba iko kama sasa kama ina poli fulani, lakini ni bonge la jumba, na jumba lile limejengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga lile jumba pale. Huyo mtu ni zaidi ya shetani. Msione anaingiaga kanisani, wanasema kikulacho siku zote kinguoni mwako. Msimuone anaingia kanisani, anajiliza, anajigaragaza. Umesikia alivyoongelea kauli ya juzi na alivyokuwa mjinga kichwa, yani kichwani hamna kitu. Niliwataja wote mnaojua kwamba Polepole yuko pale. Samia ni top. Na dokta, manesi wa nani, madokta wa nani, wa Abdul, mtoto wa Samia, ndio ameenda kufunga bandage kichwani Abdul pale. Abdul hajaenda kwenye birthday ya nani ya Kikwete kwa ajili ya hii issue. Matokeo yake akasema keki yangu mpelekeni ule msenge pale. Sasa alikuwa anasema kwamba sijui nani Kikwete akamatwe sijauliwa si wafanyeje. Mpelekeni mwambie bwana yake ni birthday yake.
Hizo ni keti ya information ambazo Rachel Dangwa, ambaye ni mwanaharakati pia na mtu ama msemaji, amekuwa usanii wake ni wa kumsema Samia na serikali yake. Hizo ndio information ambayo ameweza kuzitoa. Hatujui kama ni kweli au sio kweli. Ameweza kusema Polepole yuko sehemu fulani Kigamboni ama karibu na shule fulani ya Nyerere, na unapata pale ndio Kikwete wameweza kutengeneza nyumba fulani, na akaweza kusema pia Roma wakati aliweza kutekwa alipelekwa kwa kile chumba cha mateso, na anaweza kusema ama kusimulia vile akisema Polepole itakuwa ameteswa sana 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 kwa kile chumba, lakini hatujajua amejua vipi, manake yuko pale Japan na Tanzania iko huko. Lakini I think kulingana na maneno yake anasema kuna watu ambao pia watu ambao walishirikiana na kumteka Polepole. Pia kuna mmoja wao ama keti ya watu kadhaa pale, wale watu 10 waliweza kumtumwa. Anasema waliweza kuwasiliana na yeye na wanaweza kumpatia siri zote ambazo zinakwenda pale nchini Tanzania. Lakini sasa amekuwa akisema Polepole arudishwe akiwa vile vile, akiwa uhai, kama hajaumizwa mahali popote, aweze kurudi na aweze kuendelea na kuiponda ama kuirekebisha serikali. Manake Polepole pia ni mtu ambaye amekuwa ni wise na amekuwa akitoa siri mingi mingi sana. Na sasa hivi Rachel Dangwa anamuaccuse zaidi zaidi zaidi, anamuaccuse Kikwete na Rais Samia Suluhu Hassan, Mafwele ambaye ni polisi. Unapata hao ndio ambao wanasemekana wanaweza kukua walimuabduct Polepole. So hapo ndio Rachel Dangwa, ama hizo ndio vitu keti ya Rachel Dangwa amekuwa akizisema ambazo zinakuendelea, na hatujathibitisha kwamba ni kweli au sio kweli. Kitu ambacho tumejua ni kweli ni kitu ambayo inajulikana kukua Polepole aliweza kutekwa na bado hajulikani alipo. Ni vyenye sasa hivi unapata Rachel Dangwa amekuwa ni top na amekuwa akisikilizwa sana, haswa sana upande wa TikTok, amekuwa na trend sana sana, na amekuwa akikemea kila mtu ambaye anakwenda vibaya na akisema amesema, na kama hajasema hajasema. Sasa Rachel Dangwa anakuwa ni msichana ama mwanadada hivi, utadhani ni simba, kumbe unampata ni dem fulani yuko pale Japan, anaweza kukuwa anatoa maneno makali. Lakini kwa sasa tumeona amereduce zile matusi ambazo alikuwa nazo zaidi zaidi. Sasa hivi anaongea point na anaweza kukua anaongea hoja zaidi na zaidi. I think kuna watu walimwambia sasa tunataka utupe hoja, hatutaki sasa matusi zimezidi, tupatie hoja. Na Rachel Dangwa ameweza kuswitch immediately na akakuwa sasa sio matusi, anaongea sasa point. Lakini sasa point ambayo ameweza kuisema ni kukua Polepole Ako sehemu fulani pale Kigamboni ambapo ameweza kutekwa na akaweza kufichwa pale, na ameweza kusema jeshi la polisi linafaa kukua likienda pale na kuweza kuangalia wajue kama kwamba yeye Polepole yuko pale ndio aweze kurudishwa. Na ameweza kusema na sio tafadhali, the more Samia Suluhu Hassan anazidi kugandamiza watu inakuwa ni shida zaidi na zaidi. Na sisi kama Black Mind Production Media tuko tukupatie news ambazo zinakwenda za ulimwengu, East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda, ndio tujue kunaendaje. So tunamulika, tukipata kitu tunapata tumeileta, ndio mafans wetu waweze kusikiliza. Na pia mafans Black Mind Production tunawashukuru sana kwa kukua mnatusupport kwenye subscribe, na mzidi kusubscribe kwenye channel ya Black Mind Production Media ndio tuzidi kufika kwenye levels za kimataifa. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, Great in Greatness.